Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Novemba 9, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea jioni ya leo kwa michezo miwili, ambapo mchezo wa kwanza majira ya saa 10 jioni, klabu ya Simba watakuwa wageni wa Singida Big Stars katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Kuelekea mchezo huo, kocha wa Simba Juma Mgunda amesema watawakosa wachezaji wawili ambao ni Israel Patrick Mwenda ambaye bado hajawa sawa licha ya kuanza mazoezi mepesi, pamoja na kiungo Clatous Chota Chama aliyeanza kutumikia adhabu ya kufungiwa michezo mitatu ya ligi. Na mchezo mwingine, Azam FC watakuwa wenyeji wa Dodoma Jiji, mchezo utakaopigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili usiku. Kwingineko, wawakilishi wa Tanzania kimataifa leo watashuka dimbani, ambapo klabu ya Yanga watakuwa wakitupa karata yao ya mwisho kujaribu kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya klabu ya Africain ya nchini Tunisia, mchezo utakaopigwa majira ya saa 2 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, huku Yanga wakihitaji ushindi ama sare ya magoli ili kufuzu hatua ya makundi. Na kwa upande wa soka la wanawake, wawakilishi wengine wa Tanzania Simba Queens nao watashuka dimbani leo dhidi ya Mamelodi Sundowns toka Afrika ya Kusini katika mchezo wa nusu fainali ya kombe ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa soka la wanawake. Kocha wa Simba Queens Charles Lukula amesema hawakwenda kwenye michezo hiyo ili kushiriki bali ni kushindana na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa leo. Na sasa tujibu swali letu la jana lililouliza Cristiano Ronaldo ameshiriki michuano ya kombe la dunia mara ngapi? Na jibu ni Ronaldo ameshiriki michuano ya kombe la dunia mara 4 hadi sasa. Kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Wilson Benjamin, Salum Wahabi na Suleimani. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Gerard Pique ameshinda taji la ligi ya mabingwa Ulaya mara ngapi na akiwa na vilabu gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Barcelona imeendelea kujikita kileleni mwa ligi kuu nchini Hispania, La Liga, baada ya kuwachapa Osasuna magoli 2-1 na kufikisha alama 37 baada ya michezo 14 na kuwaacha mahasimu wao Real Madrid walio katika nafasi ya pili wakiwa na alama 32 wakicheza michezo 13. Katika mchezo huo usiku wa jana, nyota wa Barcelona Robert Lewandowski alionyeshwa kadi nyekundu na kutolewa nje katika kipindi cha kwanza baada ya kupata kadi mbili za njano katika dakika 19 tu za mchezo huo. Naye Gerard Pique aliyetangaza kustaafu soka hivi karibuni, naye alionyeshwa kadi nyekundu akiwa nje kama mchezaji wa akiba baada ya kuzozana na waamuzi wakati wa mapumziko, na hivyo atakosa kucheza mchezo wake wa mwisho wa soka la ushindani kabla ya kustaafu rasmi kucheza soka. Na mabingwa watetezi wa ligi ya kikapu nchini Marekani NBA Golden State Warriors wamepata ushindi wa alama 116 kwa 113 dhidi ya Sacramento Kings, na huo ni ushindi wa kwanza kwa Warriors baada ya kupoteza michezo mitano mfululizo na hivyo kuanza vibaya kampeni yake ya kutetea ubingwa msimu huu. Hadi sasa Warriors wamecheza michezo 11, wamefungwa michezo 7 na kushinda michezo 4 pekee. Ligi hiyo ya NBA inataraji kuendelea tena usiku na alfajiri ya kuamkia kesho Alhamis ya Novemba 10 kwa michezo 13, huku mchezo mkubwa ni ule wa Los Angeles Derby ambapo LA Lakers watacheza dhidi ya LA Clippers majira saa 12 kamili asubuhi. Upande wa touchline, ikiwa bado tuko kwenye kampeni ya World Cup kitaa, na Ijumaa hii ni zamu ya wakazi wa Mbezi Louis ama Mbezi Mwisho kuenjoy uhondo wa World Cup kitaa kutoka DSTV na East Africa Radio.
Bwana, leo ni Jumatano ya Novemba 9, 2022. Siku mbili zimebaki kufika Ijumaa Novemba 11, 2022. Siku mahususi kwa wapenda burudani na michezo jijini Dar es Salaam. Kampeni ya World Cup Kitaa inataraji kufanyika Mbezi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7, na safari hii itanogeshwa na mdau wa michezo lakini pia ni mwanamuziki Tundaman kutoka Manzese na Tito. Wewe ambaye unanisikia na kunitazama unakaribishwa, hakuna kiingilio, mtu yoyote anaruhusiwa kufika. Utakuwa kwenye nafasi ya kujishindia zawadi kibao kutoka DStv Tanzania, ambao wanakuambia hii ni kwa kila shabiki ndani ya DStv pekee. World Cup Kitaa inadhaminiwa na DStv Tanzania. Usikose Ijumaa ya kesho kutwa.
Kwa leo nilokuletea ni hayo tu. Ni fuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.